Ndugu zangu waandishi wa habari pamoja na Watanzania wenzangu, leo ni siku muhimu sana katika historia ya nchi yetu na historia ya nchi ya Marekani. Tumesaini mkataba wa usafiri wa anga kati ya Tanzania na Marekani. Mkataba wa mwanzo ulisainiwa tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2000. Baada ya hapo mkataba huo ukawepo, lakini ulikuwa haufanyi kazi ipasavyo. Sasa baada ya kufanyiwa mabadiliko machache kwenye mkataba huo, leo tumesaini hapa. Tumesaini mimi kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Balozi wa Marekani amesaini kwa niaba ya serikali ya Marekani. Mkataba huo ni matokeo ya safari ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliyoifanya Marekani wakati ameenda kutangaza filamu yetu ile ya Royal Tour. Kufanikisha filamu ya safari ile au azma ya Mheshimiwa Rais, lazima makubaliano ya usafiri wa anga ilikuwa yasainiwe, kwa sababu tukisaini makubaliano ya usafiri wa anga kati ya Marekani na Tanzania, kwanza itaongeza usafiri wa anga baina ya Marekani na Tanzania. Pili, itaongeza fursa na nafasi za watalii kutoka Marekani kuja Tanzania na wale wa Tanzania ambao watakuwa wanataka kwenda Marekani. Kwa vile hili ni jambo kubwa na kuanzia sasa limefungua usafiri huo, na tutaona safari nyingi ama wageni wengi sasa watakuja kutoka Marekani kuja Tanzania, na itatokea matokeo makubwa hasa kwenye maeneo yetu ya vivutio vya utalii. Pili, hii itaipa fursa shirika letu la ndege la Air Tanzania kwenda Marekani, kwa sababu hatua ya mwanzo ni kusaini makubaliano kati ya nchi yetu na nchi ya Marekani. Hiyo ndio hatua ya mwanzo. Kuna hatua nyingine zitafata ambazo wataalamu wetu wa TCAA pamoja na wakala mbalimbali wa shirika za usafiri wa anga wa Marekani wameanza kuyatekeleza ili kuhakikisha kwamba shirika la ndege la Air Tanzania linafanya safari zake za kwenda Marekani na mashirika ya ndege ya Marekani yanakuja safari zao, yanafanya safari zake kuja Tanzania. Ni hatua muhimu, ina mchakato kidogo, si kwamba unaamua tu unaenda kesho, ina mchakato wake. Lakini kwa timu ya wataalamu tulionayo ikiongozwa na wataalamu wetu Hamza Johari, Advocate Mbura na mtendaji mkuu wa Air Tanzania, tunaamini kwamba tutaweza kufikia malengo hayo kwa muda mfupi na shirika la ndege la Air Tanzania litaweza kufanya safari zake huko Marekani. Kwa vile mwito wangu tu kwa watakaopata fursa kulisimamia jambo hili, wajue ni jambo ambalo lina taratibu zake na zina taratibu nyingi za kisheria, za kiusalama. Kwa vile wajipange watu wetu, na mnapojipanga kila kitu kinawezekana. Kwa vile mimi kama waziri naisimamia sekta sina wasiwasi, naamini jambo hili tukijipanga vizuri, muda sio mchache tutaona shirika la ndege letu Air Tanzania inaanza kwenda Marekani. Nashukuru sana kwa kila la heri na Mungu awabariki sana.